Bana, hii video ambayo unaitizama hapa, Diamond Platnumz anasema kwamba kavaa zaidi ya milioni 100. So ni saa pamoja na meno tu. Niambie kwanza kwenye sehemu ya comment. Acha nikuwekee kwanza hii video itizame, alafu then utaniambia kwenye sehemu ya comment hapo chini.
Nyumba, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Milioni 70 hapa hiyo.
Milioni 70 mwambwamwe. Platinum.
40. Sana hapa 100 na.
Wapi na saa? Hapa.
Saa. Na weno. Hii milioni 100 na hii.
Milioni ngapi? Nikisema mimi mtakataa milioni 100, kasema mwenyewe.
So ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikitrend sana na ni video ambayo watu wengi pia wameweza kutamani kufahamu ikiwa ni kweli Diamond Platnumz anachokisema hiki ni cha kweli, kwa sababu unajua maisha ya watu wengi yanakuwa ni tofauti na kila mmoja ana changamoto zake za maisha, lakini hiki ambacho amekisema Diamond Platnumz kimeweza kuwafanya watu wengi sana wakawa na maoni mbalimbali, na wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kwa nini anatuonyesha maisha yake. Lakini ukifuatilia vizuri, huyu ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana Tanzania, lakini pia ndio msanii pekee ambaye ameendelea kuipeperusha vizuri kwenye masuala ya kimataifa na vitu kama hivyo, muziki unazidi kufika mbali. So hapa alikuwa anaongea na Baba Levo kama ambavyo umeitizama hiyo video clip ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni. Alikuwa anazungumza na Baba Levo na Baba Levo akawa anajaribu kumrekodi na akawa anamwambia kwamba hiyo saa ambayo ameivaa hapo ni milioni 70, saa tu ambayo ameivaa hapo, saa peke yake. Sasa sijui ina madini gani, unaweza kaniambia hapo pia kwenye sehemu ya comment. Lakini pia meno ambayo ameweka na yenyewe ukijumlisha nakwambia ni zaidi ya milioni 100. Ni moja kati ya jambo ambalo wengi limewatatiza na wengi wamekuwa wakijiuliza, hizi pesa ambazo tunaambiwa sio kwamba mtu anaongeza sifuri, lakini ndio msanii pekee ambaye amekuwa akionyesha kile ambacho ananunua na kile ambacho anavaa na kile ambacho anatembelea vinakuwa vina bei yake ambayo kidogo inakuwa ni bei kubwa sana kulingana pia na gharama za show zake ambazo amekuwa akizifanya. Kwa Diamond Platnumz kutoa milioni 70 akaweza kununua hiyo saa, kwangu mimi ni sahihi, kwa sababu alisema kwamba show yake moja tu ni sawasawa na dola 100,000. Dola 100,000 ni zaidi ya milioni 243 za Kitanzania. Sasa kwenye milioni 243 ukitoa milioni 70 afu ukatoa labda na nyingine sijui 30 ya meno ikawa milioni 100, ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, kwa sababu show moja ni milioni 200 na ngapi. Sasa akipiga show mbili na milioni mia ngapi? So ni moja kati ya msanii ambaye uingizaji wake wa pesa pia unamruhusu yeye kuweza kufanya hayo mambo makubwa ambayo anayafanya, kununua hivyo vitu vya gharama zaidi. So usishangae, ndio maisha hayo. Chagua sehemu sahihi ambayo wewe unaweza ukaishi na unaweza ukapata kile ambacho unahisi kinakufurahisha zaidi. So kuna wengine ugali dagaa na kuna wengine hawawezi kula kabisa ugali dagaa, hawaujui kabisa kwenye maisha yao. Kwa maisha yana renki na kila mmoja ana renki yake. Sasa hapo palikuwa ni Morogoro, wakati ameenda kufanya show ya tamasha lao, ama moja kati ya tamasha ambalo limekuwa likizunguka na sasa hivi lina mikoa miwili, tamasha la Wasafi Bet, unajua wanaendelea kupromote kampuni yao na vitu kama hivyo. So na huyo ni Baba Levo ambaye alikuwa anaongea kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amekivaa. So niambie kwenye sehemu ya comment, lakini kama uli miss up the show, acha nikudondoshee hapa hiyo show uitizame jinsi ambavyo Diamond Platnumz pia aliweza kufanya vizuri sana kwenye show hiyo ambayo ilikuwa Morogoro. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Woyo. Twende sasa. Watoto wa Morogoro. Sasa tuende mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sasa wote piga makofi, piga. Hebu sasa piga. Piga makofi, piga. Waluguru mko wapi? Mbona siwaoni? Wana Moro mko wapi? Mbona siwaoni? Wamoro mko wapi? Mbona siwaoni? Waluguru mko wapi? Mbona siwaoni? Piga makofi, piga. Wanangu piga. Piga makofi, piga. Wanangu piga. Woyo, woyo, woyo. Nasema woyo, Molo simlisema, simliongea, akija Simwanyi mpaka nguo mtavua. Twende sasa, vua mashati, vua, onesha vifua, vua mashati, vua, onesha vifua. Watoto wa Morogoro, kwani mmemisi miruzi, pigeni kidogo. Kwani mmemisi milio, basi pigeni jambo. Nimemisi milio, pigeni kidogo. Asa twende, piga miruzi, piga. He wanangu piga. Piga milio, piga. Nisikie piga. Piga milio, piga. He wanangu piga. Nisikie piga. We moyo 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 moyo. Nasema moyo moyo moyo. Jamani moyo moyo moyo. Osena moyo moyo moyo. Wanasikia kelele hizo. Wanasikia miruzi hiyo. E bwana wanangu, tunaenda. Tunaenda. Asa twende, tunaenda kushoto. Tunaenda kushoto. Tunaenda kushoto. Tunaenda kushoto. Tuondoke kushoto. Tuondoke kushoto. Tuondoke kushoto. Asa twende tulipe. Tunaenda kulia. Tunaenda kulia. Tunaenda kulia. Tunaenda. Asa twende wanangu kulia. Tunaenda Eh bwana, tunaanza kurudi kule nyuma. Tunarudi kule nyuma. Asa twende, tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma. Twende nyuma. Tunarudi nyuma. Asa sema tunarudi nyuma. Ati tunakuja mbele. Tunakuja mbele. Tunakuja mbele. Asa twende, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asa twende, piga makofi, piga. E wanangu piga.